Ukisikia mambo yanakwenda kasi, hii ndo maana yake halisi. Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba, anamzungumzia Haji Manara, ametambulishwa rasmi leo hii ndani ya klabu ya Yanga kama msemaji wa klabu hiyo. So right now Haji Manara ni mwananchi. Tazama hapa.
Wamekuja kunisupport na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you, Jumapili itakuwa nadhani mnanifahamu. Nataka ku prove what's wrong kwamba mimi ni Haji. Yaani nataka ku prove what's wrong. Yanga nyinyi asanteni, katibu nitashindwa kuniishia la kusema. Mmenifanyia hisani kubwa. Hii ni hisani. Ungeweza kuniacha. Mimi nilikuwa Simba, lakini mnaona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother. Chief. Jamani, asanteni. Sasa katika tangazo la wa mabingwa mara 27, kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City. Tunawakaribisha, tunakwenda kulaunch jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club iliyowekwa na jezi nzuri kuizidi tutakazindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo kwa ajili ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is.
Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Antasport, ni Mlimani City Hall.
Yes.
Ni ukumbi wa Mlimani City. Sawa jamani, 5 kamili tunaanza shughuli yetu. Haya, kunywa maji tafadhali, alafu maswali katibu. Ha? Apige maji kidogo. Alafu piga maji. Ni watu wa sabuni baya. Na kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, leo hatutakuwa na maswali. Asanteni sana. Mlimani City Hall kesho saa 5 kamili. Ukiwa na swali lolote liandae kwa ajili ya kesho. Tunakwenda kuzindua jezi bora barani Afrika kwa ligi kuu Tanzania bara na michezo mingine ya kimataifa, lakini hizi zitakuwa ni jezi kwa ajili ya ligi Tanzania na mashindano. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote tutaulizana kesho biqudratillahi inshallah. Na hapa kinachofuata ni session ya picha. Inshallah tumefunga mkutano wetu. Karibuni sana Azam TV, asanteni, asante kwa SportPesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV. Wapi salam. Welcome back.